Mambo ni vipi mtu wangu, na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Na leo hii nikaamua nikusogezee listi ya mastaa ambao wanadeti na wadogo zao, yani midada ile mishangazi ambayo inadeti na watoto wadogo ambao kiumri ingebidi wapaswe kuwa wadogo zao. Sasa nikianza na huyu wa kwanza kabisa, namzungumzia bidada Jacqueline Wolper ambaye yeye amezaliwa tarehe 6 Disemba mwaka 1988. Alianza kuigiza mwaka 2007 na mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 37, ambapo Jacqueline Wolper anaedeti na Rich Mitindo mwenye umri wa miaka 31, na kutokana na umbali wa umri huo ukapelekea kuwa Jacqueline Wolper na Rich Mitindo wamezidiana umri wa miaka 6. Yani Jacqueline Wolper amemzidi Rich Mitindo umri wa miaka 6. Bidada mwingine tena hapa nakuja kusogezea ni Wema Abraham Sepetu ambaye almaarufu wengi sana tunamjua kwa jina la Wema Sepetu, kwani jina la katikati waga tunaliacha na kumuita Wema Sepetu. Huyu amezaliwa Septemba 28 mwaka 1988. Huyu ni mwigizaji lakini pia ni mwanamitindo ambaye aliwahi kuwa Miss Tanzania hapo nyuma kidogo. Na yeye Wema Sepetu ana umri wa miaka 37, ambaye kwa sasa hivi yupo kwenye mahusiano na msanii mchanga au msanii chipukizi, hapa namzungumzia Whozu. Kwa sasa yupo kwenye mahusiano na Whozu ambaye ni mwimbaji. Hapo awali alikuwaga mchekeshaji, na Whozu ana umri wa miaka 27, na hayo mahusiano yao kati ya Wema Sepetu na Whozu wamepishana umri wa miaka 10, yani bidada Wema Sepetu amemzidi kidogo Whozu umri wa miaka 10, kwa hiyo ni mdogo wake kabisa huyo. Na lakini msanii mwingine au mtu mwingine maarufu superstar hapa namzungumzia The Boss Lady ambaye ni Zari Hassan. Yeye Zari Hassan alizaliwa tarehe 23 Septemba mwaka 1909, ambapo yeye ana umri wa miaka 46 mpaka sasa. Wengi sana tunamfahamu Zari The Boss Lady ambaye ni mama wa watoto watano na watoto wake kadhaa tayari ni watu wazima. Lakini pia vile vile Zari The Boss Lady yeye ni mfanyabiashara mkubwa, ambapo kwa hapa Bongo tunamfahamu kwa kipindi ambacho alichokuwa akideti na msanii Diamond Platnumz, pia naye alizidiwa umri na bidada Zari Hassan ambaye ni The Boss Lady. Sasa The Boss Lady ambaye kwa sasa yupo kwenye mahusiano na mfanyabiashara ambaye ni Shakib. Yeye Shakib ana umri wa miaka 32 na mahusiano yao hayo yapo kasi na moto wa huba huba lilo huba la kweli. Lakini mwisho wa siku bidada Zari Hassan The Boss Lady amemzidi Shakib umri wa miaka 14. Huyu bidada mwingine tena ambaye natamani kusogezea pia vilivyo mfahamu ni Aunty Ezekiel ambaye yeye amezaliwa tarehe 28 Oktoba mwaka 1986. Yeye ana umri wa miaka 39. Aunty Ezekiel ni mwigizaji mkongwe toka kipindi cha movie ya Mrembo Kikojozi. Wengi sana tulianza kumjulia katika movie hili ambayo alicheza na marehemu Steven Kanumba ambaye kwa sasa ni marehemu kama nilivyokwisha kusema kwa wale watoto 2000 ambao hawamfahamu Steven Kanumba ambaye alikuwa ni mwigizaji nguli hapa nchini Tanzania. Lakini Aunty Ezekiel yupo kwenye mahusiano na mwanamuziki wa kizazi kipya, hapa namzungumzia Kusa. Kusa ambaye ana umri wa miaka 27. Sasa penzi lao kati ya Kusa na Aunty Ezekiel, wao Aunty Ezekiel amemzidi Kusa umri wa miaka 12. Yani Aunty Ezekiel amemzidi Kusa umri wa miaka 12. Sasa hiyo ni listi ambayo leo hii nimekuandalia, lakini pia vile vile nikaona pia nikugusie kuhusu swala la Harmonize na Kajala kipindi kile walivyokuwa na date na nini. Pia vile vile Harmonize alikuwa ana date na Lishangazi. Yaani nikizungumza Lishangazi, Lishangazi lenyewe ni bidada Kajala Masanja, ambaye bidada Kajala Masanja yeye amezaliwa mwaka 1985. Huyu ni mwigizaji nguli wa filamu toka kitambo hicho. Alionekana katika filamu ya Steven Kanumba mwaka 2012 Kijiji cha Tambua. Na Mwigizaji huyo Kajala Masanja mwenye umri wa miaka 40 na alikuwaga kwenye mahusiano na msanii ambaye ni Konde Boy ambaye ni Harmonize mwenye umri wa miaka 30. Yeye Konde Boy alizaliwa mwaka 1994 Machi 15 kule, ambaye amezidiwa umri wa miaka 10 na huyo kipenzi chake ambao walikuwaga wanadeti hapo nyuma kidogo.
Tahimba.
Naam, sasa kwa taarifa mbalimbali unaweza kukaa karibu nasi, pia unaweza ukatuandikia maoni yako. Maoni yako ni ya msingi sana kufuatia wasanii ambao wanadate na vitoto vidogo. Mara wengine wanaweza wakasema kuwa wakubwa hivi na hivi, wengine wanaweza wakasema kuwa wana wachukua watoto wadogo ili kwa ajili ya kusafiria nyota. Watu wa wengi sana walitoaga maoni kama hayo kumfuatia Bidada Zari ambaye alionekana kuwa yeye anadeti na watu ambao wadogo sana kwake. Wewe maoni yako unaweza ukatuandikia kufuatia wasanii hawa ambao nimekusogezea, kwani wengi sana wamezidiwa umri na wapenzi wao au wapendwa wao, na ni watu ambao wapo katika mahusiano. Naam, kwa taarifa mbalimbali unaweza kukaa karibu nasi na uendelee kukaa karibu nasi ili taarifa nyingine ambayo nitakayokusogezea basi wewe uwe wa kwanza kuipata. Naam, usisahau kusubscribe pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za kijanja ambazo nakusogezea hapa hapa.